Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Tunamshukuru Mungu ambaye leo ametenda kwa huyu mama hapa, amemtendea mambo ya ajabu na amekuja hapa kumshukuru, kushuhudia na kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ametenda. Jina lako nani tafadhali?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Ana Maria Jovini Luka.
Yesu amekutendea nini? Tuende haraka haraka kwenye mada iliyokusimamisha mahali hapa. Yesu amekutendea nini?
Bwana Yesu amenitendea jambo moja kuu sana.
Ilikuwaje?
Nilipatwa na shida ya kuumwa.
Ulikuwa unaugua.
Nilimwambia Yesu, katika wokovu wangu umenitendea mengi. Sijawahi kutoa ushuhuda, ila kwa hili siwezi kwenda hospitali, nataka nikakushuhudie.
Naacha kwenda hospitali, nataka uniponye nikakushuhudia. Ehe.
Basi nilipata na yaani tatizo la mwili mzima ulikuwa unaniuma. Yaani tumbo, kiuno, viungo vyote vilikuwa vinaniuma. Kwa muda kama wiki 3.
Wiki tatu.
Nilikuwa naumwa, lakini natoka pale nyumbani asubuhi, maana natoka pale parachichi pale nyumbani.
Unaendelea na biashara zako ndogo ndogo.
Nashuka asubuhi sokoni nauza parachichi, narudi nyumbani napumzika. Yeye hata habari ya kwenda mlimani nilipumzika kwenda kutafuta ndizi.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa siwezi. Yaani pale sokoni nilikuwa nakwenda tu, yani kama kujikaza. Natoka pale sokoni mpaka nafika nyumbani, yani kutembea. Nilikuwa natembea kwa shida ila kwa kujikaza tu. Mara nyingine nakuja hata kanisani, mume wangu ananibeba kwenye pikipiki, nakuja lakini kwa kujikaza. Nakuta hata njiani pikipiki nani iweka kwenye kama mpaka nagombana naye, mume wangu, bwana unanitonisha.
Ukigonga shimo ukisikia.
Lakini baada ya wiki ya kwanza, wiki ya pili, ilifika wiki ya pili, nitaka nikate tamaa.
Hali ikawa mbaya.
Hili tumbo zikasi typhoid. Ninapozidi kukaa labda kama vidonda vya tumbo vitachimba. Si niende hospitali. Lakini nikasema hapana.
Lakini ulishamwambia Bwana Yesu, nataka nikakushuhudie.
Nikamwambia Bwana Yesu, unaponya watu wengi, nasikia wanatoa ushuhuda pale madhabahuni. Utashindwa kuniponya mimi? Na imeandikwa, umesema kwamba kwa kwako sisi tumepona. Hapana, siendi hospitali. Nikakaa wiki ya pili ikaisha, wiki ya tatu ilipokwisha yale maumivu yakaisha yote. Mpaka sasa hivi
Ukawa mzima, ukawa huru.
nipo huru. Nilikuwa siogi maji ya baridi wala ya moto sana, naoga maji ya uvuguvugu. Nilikuwa napenda kunywa maji ya uvuguvugu, sasa hivi nakunywa maji ya baridi safi kabisa.
Na unaoga maji ya Yesu. Kwenye maisha yako ulishawahi kupata tatizo kama hilo huko nyuma?
Nimeshawahi kupata tatizo kama hili. Mara nyingi nilipata tatizo kama hizi, dalili hizi. Nikienda hospitali naambiwa malaria na typhoid. Kuna wakati nilipata shida hivi hivi, nikasema ngoja nikili imani. Nikakaa siku 3 nikachemka.
Siku tatu ukashindwa, hali ikawa ngumu. Tatizo kama hili hili.
Nilipoona hospitali nikaambiwa, wewe umechelewa kuja hospitali mpaka sukari imefanya imeshuka.
Imeshuka. Ulivyokaa siku tatu, baadaye baada ya kuona hali ngumu ukatangua, ukasema hapana, Bwana Yesu, ngoja tutaendelea siku nyingine. Ngoja kwanza niende hospitali. Ulipoenda hospitali ukaambiwa kwa siku tatu hizi umepata madhara, sukari imeshuka mwilini. Bwana Yesu ape sifa. Tatizo hilo hilo likarudia tena mwaka huu.
Yaani kwa maumivu hayo ndio nasikia kipindi kile.
Yakarudia tena. Ukasema sasa mwaka huu sukari ikiisha nitafuata Kilombero au Mtibwa, nitaleta tena, mimi nabaki na Yesu. Maana alishamwambia ukichelewa sukari inafanyaje? Inashuka. Akasema ikiisha nitafuata wapi? Kilombero. Bwana Yesu ape sifa. Akabaki na Yesu na Yesu akajidhihirisha. Mpe Yesu makofi mengi. Unajisikia ni mshindi sasa? Unajisikia ni mshindi sasa? Unajisikia ni mshindi sasa?
Nimekuwa mshindi na nimekuwa mpya kwa Yesu.
Amen. Bwana na Iongeze hiyo imani yako kwa jina la Yesu. Iwe imani inayong'oa milima kwa jina la Yesu. Iwe imani inayothibitisha kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Amesema jijaribuni wenyewe muone kama mmekubaliwa na Bwana. Amen. Amen. Na huyu akajaribu, Bwana akamkubali. Amen. Amen. Hakika Mungu wetu ametutendea maajabu. Ni maajabu sana sana sana. Una neno la kuambia watu wa Mungu?
Neno ninaloshuhudia kusema, wapendwa wenzangu, huyu Yesu yu hai.
Ndiyo. Amen, amen, amen. Amemwona leo sasa. Amen. Amemwona sasa, amemwona baada ya kumtafuta kwa macho ya rohoni. Tuendelee kidogo hapo, tupige hatua nyingine moja. Andika matunda ya Pasaka. Matunda ya Pasaka. Matunda ya Pasaka. Andika haraka haraka hapo kidogo, tupige hatua ya pili baada ya kumpa Yesu utukufu, na huku tukiendelea kumtukuza kwenye mioyo yetu, huku tukipiga hatua nyingine nzuri zaidi. Matunda ya Pasaka. Kuna mtu jana wakati tunazungumza akaniuliza neno ambayo nilifanya nitafakari sana. Akaniambia, mtumishi, mimi nawezaje kumfahamu mtu wa rohoni? Nawezaje kumfahamu mtu wa rohoni? Mimi nawezaje kumfahamu mtu wa rohoni? Au wewe unawezaje kumfahamu mtu wa rohoni? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Wakorinto wa pili sura ya Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 14 na 15, neno la Mungu linasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mstari wa 15 unasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Ila mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mstari wa 14 kuna mwanadamu wa tabia ya asili, na mstari wa 15 kuna mtu wa rohoni. Haleluya. Mwanadamu wa tabia asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia asili, mambo ya Roho wa Mungu kwake ni upuuzi, kwake ni ujinga, kwake ni ushamba, kwake ni vitu visivyokubalika moyoni mwake, kwake ni vitu visivyopokelewa, visivyo na maana. Mwanadamu wa tabia ya asili. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaonya sana tunapokusanyika au unapokuwa mahali popote mwenyewe, chunga sana usije ukawa mwanadamu wa tabia ya asili. Bwana Yesu apewe sifa. Maliki, mpokeeni huyo mgeni. Mpokeeni huyo mgeni. Wengine tunaendelea huko. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Hayapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwa hiyo kuna mwanadamu wa tabia ya asili na mtu wa rohoni. Hivi ni viumbe viwili tofauti. Mwanadamu wa tabia ya asili ni mwingine na mtu wa rohoni ni mwingine. Unapookoka, unapompokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa utoke kwenye asili ya wanadamu.
Utoke kwenye asili ya wanadamu unapomwamini Yesu. Utoke kwenye asili ya wanadamu. Unajua watu mpaka leo kuna watu wameokoka lakini hawajajua msingi wa wokovu. Usipojua msingi wa wokovu huwezi kusimama kwenye wokovu. Msingi wa wokovu ni mfupi sana. Msingi wa wokovu ni mfupi sana. Msingi wa wokovu ni kusikiliza habari za Yesu, kuzisikiliza, iwe kwa kusimuliwa kama hivi au kwa kusoma mwenyewe kwenye Biblia, kwenye neno la Kristo. Ukishazipata habari za Yesu, msingi wa wokovu unaanza hivi: kuelewa maana na tafsiri katika hizo habari za Yesu ulizosikia. Kuelewa tafsiri, kupata maana halisi na sahihi katika hizo habari za Yesu ulizosikia, kwamba Yesu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Uelewe msingi wa wokovu upo kwenye kuelewa Yesu ni nani. Msingi wa wokovu upo kwenye kuelewa Yesu ni nani. Kwa nini alikuja? Alikuja kutoka wapi? Yesu ni nani? Moja, andika Yesu ni nani, msingi wa wokovu, Yesu ni nani. Hiyo andika, afu kajiulize, pengine hapa naweza nikapita nisitoe majibu, alafu ndio ukakosa hauna majibu. Ukatafute majibu. Kama ukiakosa uje pale unitafute, upigie simu, uniambie maswali haya ambayo umesema nikatafute majibu nimekosa, ili tuzungumze vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiakosa urudi kwangu. Yesu ni nani? Moja. Mbili, alikuja akitokea wapi? Alitokea wapi? Katika kuja kwake alitokea wapi? Yesu ni nani? Alikuja kwetu kutoka wapi? Haraka haraka. Tatu, alikuja kufanya nini? Alikuja kufanya nini? Swala la tatu kujiuliza, Yesu alikuja kufanya nini? Tayari. Nne, Yesu alisababisha nini? Ametoka wapi? Alikuja kufanya nini? Na amesababisha nini kwa shetani? Na amesababisha nini kwako? Yesu ni nani? Amekuja kutoka wapi? Ametoka wapi? Amekuja kufanya nini? Amesababisha nini kwa shetani? Amesababisha nini kwako? Yaani kwa hicho alichokifanya. Ukishajua amekuja kufanya nini, hicho alichokifanya amesababisha nini kwa shetani, na hicho alichokifanya amesababisha nini kwako. Hapo sasa ndipo panapozaa maamuzi ya kumkataa Yesu au kumkubali Yesu. Ukiona mtu amemwamini Yesu, ana majibu ya mambo hayo manne, ana ufahamu juu ya Yesu ni nani, na ndio maana ameamua kufanyaje? Kumwamini. Kumwamini. Huo ufahamu katika hayo mambo manne ndani ya mtu ndio yanayo unaompa maamuzi ya kumfuata Yesu leo kwenye maisha yake, kumtegemea Yesu, kumtumaini Yesu, kumpenda Yesu, kuona fahari ya anaweza kukudanganya na ukamwabudu na ukamuogopa na ukamhofu siku zote, ukawa mnyonge mbele ya shetani, ukawa dhaifu, ukawa unalialia kila siku, ukawa unamwasi Mungu kwa ajili ya shetani, kwa sababu hujui Yesu amemfanyaje shetani. Na kama hujui Yesu amefanyaje kwako, amekufanya nini, amesababisha mambo gani, Unaweza ukataabika, utateseka, ukaumia, ukahangaika, ukahangaika, ukawa mfungwa huku na kule na kule, kwa sababu hata ulicho nacho kisikunufaishe, kwa sababu hujui Yesu amefanya nini kwako. Msingi wa wokovu uanzie kwenye hayo mambo manne. Amen. Angalau yakiwa ya kwanza, ukiwa na ufahamu nao, utaamua sasa, kama hivi ndivyo alivyo Yesu, mimi na Yesu mpaka milele. Bwana Yesu asifiwe. Kama hivi ndivyo alivyofanya shetani, shetani usinitishe tena. Ndio utakuwa jasiri kwako juu yako katika angalau hayo mambo manne ya msingi. Unatakiwa kuamua sasa kwamba umfuate Yesu au ufuate dunia na taratibu zako za zamani. Nimemaliza hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Naendelea mbele. Ukipata neema ya kuamua kumfuata Yesu, ukipata neema ya kuamua kumfuata Yesu, utakuwa umeingia kwenye zoezi la kuuvua wanadamu wa tabia ya asili. Ukipata, narudia pale kwenye mambo haya mawili. La kwanza, ukipata ufahamu juu ya Yesu unatakiwa kuamua. Moja. Mbili, ukipata neema ya kuamua kumfuata Yesu, maana unaweza ukapata ufahamu juu ya Yesu alafu ukaamua kumkataa. Ila ukipata neema ya kuamua kumfuata Yesu, hapo sasa unaingia, utakuwa umeingia. Ukimwamua kumchagua Yesu, utakuwa umeingia kwenye mchakato, kwenye utaratibu, kwenye mfumo wa kuvua na kukataa wanadamu wa tabia ya asili ili uwe mtu wa roho. Hapo mwanadamu basi,
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu.
kama hapo kwanza, mwanadamu wa tabia asili afanyeje? Hayapokei. Ukimpa mambo ya Roho wa Mungu anafanyaje? Anakataa. Ukimwambia tuombe, anakuambia mimi matatizo yote hata nikiomba inafaa nini? We kama unaniombea niombee, mwenzio sina hata nguvu ya kuomba. Ukimwambia twende ibadani, anasema mimi sina hela, ibadani huko nitapata hasara. Hayapokei mambo. Ukimwambia Yesu anaweza, anasema sasa huyo Yesu atatokea wapi aje anisaidie? Hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, mwanadamu wa tabia asili. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mwanadamu wa tabia asili, unaweza hapa mkaanzisha sifa mkacheza mpaka mkafurahi, lakini akakaa kimya. Lakini mtuje na dola moja, dola mia mia hapa, nisimame hapa mbele, nisimame hapa mbele, nikianzisha sifa, wanadamu wa tabia asili wanakaa, hawawezi kupokea mambo ya Roho wa Mungu, hawawezi. Wanadamu wa tabia asili, nikianzisha sifa hata tukacheza tukafanyaje, na wengine utakuta wanasinzia, hawayajui hayo mambo, hawayapokei. Wao ni watu wa mwilini. Ila nikitoka nikikata sifa, nikaingiza mfukoni, nikatoa kitita cha 10,000 10,000, nikawa nazikunja nazitupa, nikitupa mara tano viti vimevunjika, wote wameinuka, wote wote. Hayo wanayajua. Mambo ya rohoni kwao ni upuuzi, anatuchelewesha yule, wanasinzia mambo ya rohoni. Lakini mambo ya mwilini sasa hivi hapa, na watasema mchungaji bwana, siku nyingine tumia hekima, gaa vizuri bwana, watu wameumizana. Kwa nini msingeumizana kwenye kumsifu Mungu aliyewaumba, Mungu aliyewafanya kuwa hai, Mungu anayejua hatima koki, aliyeshikilia koki ya pumzi yenu? Kwa nini hamjamsifu mpaka mvunje viti? Mmepewa vikaratasi hapa ambavyo hata unaweza ukaiweka hivi ukaikuta haipo, imepotea. 10,000 10,000, tukikaa hapa mnavunja viti. Watu wa tabia asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ila mtu wa rohoni yeye huyatambua yote. Amen. Mtu wa rohoni, mstari wa 15 anasema, ila mstari wa 15, lakini mtu wa rohoni anayetambua yote.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mtu wa rohoni anatambua yote. Mtu wa rohoni anaposimama kusifu anatambua baraka na uzima na uponyaji uliokuwa katika moyo wa furaha ya moyo wa Mungu, kwa sababu mtu wa rohoni yeye anatambua yote kwamba furaha ya Bwana ni nguvu. Unaona, watu wa asili hawajui. Watu wa rohoni ndio wanajua kwamba furaha ya Bwana ni nguvu. Leo watu wa tabia asili nimewakamata kweli. Leo wanadamu wa tabia asili wameshikwa. Utoke hapo kwa jina la Yesu. Hapo ndipo panapokuzuilia mambo yako. Amen. Hapo ndo panapokuzuilia. Sikia nikwambie, kama hauna maarifa. Ndio maana Wagalatia 4:1 nasema mrithi wakati wote akiwa mtoto ana tofauti ya nini? Mrithi hata awe na magorofa, mrithi hata awe na meli, hawezi akasema leo naenda kununua kiatu kile. Wakimwambia avae viatu ndala namba 70, hawezi kukataa sababu ni mtoto. Usipojibidiisha kuomba na kusali na kusoma neno ili ukae katika nafasi yako kwa kadri ya Roho Mtakatifu alivyokupa, ili uwe moto, uwe hai kiroho, uwe mtu wa rohoni. Hata ukiombewa na mchungaji, unaombewa unapona hapa, ukifika nyumbani shetani anamwandaa mtoto wako aliyebaki nyumbani au jirani yako au mke wako au mume wako, anasababisha unaharibu moyo wako na anakunyang'anya zile baraka kabla hujaanza kuzitumia, anakunyang'anya ule uponyaji kabla hujaanza kuutumia, kwa sababu wewe ni mtoto mdogo kwenye mambo ya rohoni, uelewi kitu, unanyang'anywa tu. Waache matumizi ya asili zao. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Lakini mtu wa rohoni yeye anatambua yote. Mtu wa rohoni anatambua kinachotokana na kile anachofanya mbele za Mungu, anatambua kwa sababu anajua kusudi la Yesu kuja, anajua Yesu ni nani, anajua kusudi la Yesu, anajua Yesu ametoka wapi, Yesu ana mamlaka gani, anajua kusudi la Yesu kuja, anajua alichofanya Yesu, anajua alichokamilisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mtu wa rohoni, mama tusome hapo, mtu wa rohoni.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa rohoni anayatambua yote. Amen. Mtu wa rohoni anayatambua yote. Kila kinachoendelea mtu wa rohoni anatambua kwamba hiki ni nini. Bwana Yesu apewe sifa. Kila kinachofanyika mtu wa rohoni anatambua hiki ni nini. Anatambua. Mtu wa rohoni anaufahamu. Mtu wa rohoni anaufahamu wa Mungu. Mtu wa rohoni anaufahamu wa Roho Mtakatifu. Mtu wa rohoni anatambua yote. Haleluya. Haleluya. Wachawi wawanga. Tunguli unaikuta inatikisika hivi, tunguli iko hivi. Utashindwa kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaogopa, wapo mnaogopa uchawi. Wapo. Kwa nini? Hamjui Yesu alivyoharibu, namna Yesu alivyofanya kuhusu uchawi, kwamba ameharibu, hamjajua bado. Mnauona una nguvu, unatisha. Bwana Yesu asifiwe. Mnaogopa mpaka wachawi. Nyinyi watu walokole wanaama, mlokole akipanga na mchawi akipanga nyumba moja, mlokole anaama. Waongo, sitaki kukwazika mimi. Ukwazike wapi? Umeshindwa. Umeshindwa wewe. Umeshindwa. Mchawi atakiwa akikuona unaondoka, unabeba bajaji imekuja, unapakiza makochi, unapakiza masofa, unasema unifanye, unapakiza makochi yako kama wewe, wakinitazama wakuone wewe. Mchawi akwambia nenda zako. Nani anayekutazama wewe amuone nani? Anawasha sigara yake, anavuta kwa huku kwa makile. Wakitaka kukutusi wanavutia huku. Ukishaona kaweka sigara hapa mwishoni anakutukana. Unaondoka. Unaondoka, umeshindwa.
Wakuone wewe nifinyange, wakuone pakizani tuondoke. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Acha uhuni, umeshashindwa, umeshindwa. Umeshindwa, umeshindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu kikiwa cha rohoni, mimi kwenye roho ni mshari, mshari. Sijui mchawi ndo ameamua si kupambana, si kupita kwangu, si kupita sijui jalalani kwangu, sijui kwenye biashara yangu, sijui mchawi yani ameamua, yani mimi ni mshari kweli, ni mshari. Mshari. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi tukipambana ulimwengu wa roho, lazima nikutafute. Nikutafute. Lazima. Wakati nakaa Misongeni, wamekunja kundi moja. Tumesumbuana mpaka nikatoka. Nikatoka sasa kwenye ile ndoto. Nikatoka, kumbe walikuwa hawajaondoka bado. Nikatoka nikasikia nje dirishani ti, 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 ti. Wanatupa mawazo. Pa, au masista wanapitisha kundi la ng'ombe. Kumbe saa 9. Nikasinzia kidogo, lakini nikasema mbona hakuchi saa 9? Kumbe wale niliokuwa nawaona walikuwa wao kweli. Nikasikia nyayo zao ti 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 ti. Nataka nitoke, wakatupa wazo kwamba hao masista wanapita wanachunga nani ng'ombe, lala lala. Nika lala. Lakini nikastuka baada, nikasema mbona muda bado? Lakini kiongozi wao nikamfahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile njia ya mkato ile sasa hivi wanalima mpunga, wakati ule kulikuwa kuna mkwaju unatokea Teresia unapita hapa. Nikapambana, ni siku moja nikamkutana, nikamwona yule, nikabana karavati, namuona nakatiza kwenye mkwaju, nikaenda ninaye. Nikamwambia mbona huji tena? Mbona huji tena? Mbona huji? Bwana Yesu apewe sifa. Nataka uje tuone mimi na wewe nani gangwe, nikuonyeshe Yesu anavyoweza. Kimya. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya tatu yake akapita nyumbani, tumeonana, Bwana utuhurumie. Kaambia umeshindwa. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kiongozi wa dini fulani kule juu kule vituli kule, ana mke amejenga hivi msikiti hivi, amejenga hivi pembeni. Sijasema si kiongozi wa msikiti ule, ila wa dini fulani yuko karibu na msikiti. Bwana Yesu apewe sifa. Mke mmoja anaishi naye kule, mke mmoja anaishi naye si Dar es Salaam si wapi. Pa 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 pa, usiku kaja, pa, nikamkosa, nikachukua simu. Inaita alfajiri, nikamwambia uje tena. Akasema acha uhuni wako. Nikamwambia uje tena. Huwa anaongea sana Kiluguru, namsikia. Nikamwambia Kiluguru, nikamwambia ucheke. Kalongaleka uchomwa chomwa wako. Nikamwambia njoo. Mimi mshari kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukupewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukupewa moyo wa woga. Amen. Amen. Hatukupewa moyo wa woga. Hatukupewa. Hatukupewa moyo wa hofu. Bwana Yesu apewe sifa. Hatukupewa moyo wa dunia, hatukupewa. Hatukupewa moyo wa wanyonge, moyo wanaougua, hatukupewa. Hapo kwenye Wakorinto wa pili sura ya hiyo hiyo sura, Wakorinto wa kwanza hiyo tuliyosoma hapo, sura Wakorinto wa kwanza sura ya ngapi? Ya pili. Mstari wa 5 unasemaje? Mstari wa 5.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Ili imani yenu isiwe katika hekima ya binadamu. Hapana, sio naotafuta, natafuta mstari wa 12. 12, 12.
Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia.
Lakini sisi hatukuipokea roho Ya dunia.
ya dunia.
Amen. Hatukupokea roho ya nini?
Ya dunia,
Bali Roho atokaye kwa Mungu,
bali Roho atokaye kwa nani? Kwa Mungu. Kwa nini Mungu ametupa roho yake? Hebu tumalizie. Kwa nini Mungu ametupa roho yake?
tupate kuyajua ya tuliyokirimiwa na Mungu.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi
Dunia, kwa Mungu, tupate kuyajua tuliyokirimiwa na
tupate kuyajua yale ambayo Mungu ametukirimia katika nani? Kristo Yesu. Na ndio maana msingi wa wokovu wetu lazima tujue Yesu amekuja kufanya nini, Yesu ametoka wapi, na Yesu ametufanya nini, na Yesu amemfanya nini adui yetu Shetani. Amen. Hapo tunaishi kwa raha na starehe, na tunanyoosha kamba inanyoka, kwa sababu tushajua siri zote. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hatukupewa roho na 8 Warumi 8, Warumi 8:15 inasema tena neno hilo kwamba hatukupewa roho ya hofu. Hatukupewa roho ya hofu. Rumi 8, kwa kuwa hatukupewa roho ya hofu bali 15,
Kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa
hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu.
iletayo hofu.
Ukiwa na hofu unakuwa mtumwa wa yule unayemhofu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na hofu unakuwa mtumwa. Ukiwa na hofu, hofu inakutia dhaifu, udhaifu, unakuwa mtumwa wa yule unayemhofu. Ndio maana sisi Mungu alipotuokoa ametukataza kabisa tusiwe na roho ya hofu, tusiwe na roho ya utumwa, tusiwe wadhaifu, tusitumikie shetani, tusitumikie kuzimu, tusitumikie dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Tusitumikie majeshi yote ya adui, tusitumikie shetani na vibaraka wake, tusiwatumikie hao, sio mabwana zetu. Dhambi sio bwana wetu, shetani sio bwana wetu, kuzimu sio bwana wetu, jehanamu sio bwana wetu, mauti sio bwana wetu, umaskini sio bwana wetu, mikosi sio bwana wetu, magonjwa sio bwana wetu, hasara sio bwana wetu, kila neno baya sio bwana wetu, sio bwana wetu. Hatuwezi kumtumikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuwezi kumtumikia. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hatukupewa roho ya hofu, roho ya utumwa iletayo hofu, watakatifu wa Bwana Yesu. Amen. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Lazima mtu wa rohoni, lazima uishi kwa roho. Lazima ufanyeje? Uishi kwa roho. Uishi kwa roho. Uwe mtu wa kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe mtu wa kunena. Mtu wa kunena. Wakorinto 2, Wakorinto ile 2, ule mstari wa 6 anasema nayo twayanena. Amen. Nayo twayanena. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Mstari wa 6, Bwana Yesu apewe sifa. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, ya hawa wenye kuitawala dunia hii wanayo batilika. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Ambayo hiyo hekima wenye kuitawala dunia hii hawakuijua hata mmoja. Maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa nani? Wa utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Watu waliokuwa watu wa roho, watu wa rohoni, watu wa rohoni wananena mambo ya rohoni. Watu wa rohoni wananena mambo ya rohoni. Lakini kama ilivyoandikwa, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama ilivyoandikwa, ule mstari wa 9, kama ilivyoandikwa, mambo ambayo macho hayakuyaona wala masikio hayakusikia, mambo ambayo Mungu aliwafunulia wampendao. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo macho hayakuyaona. Macho gani? Macho ya wasiompokea Yesu hawakuyaona.
Kuna mambo ambayo Mungu ametufunulia sisi, mambo hayo macho ya wanayompokea Yesu hawakuyaona. Kuna mambo ambayo Mungu ametufunulia sisi ni ya kwetu, tuyatumie kwa utukufu wetu na utukufu wake. Mambo hayo masikio ya wasiomwamini Yesu hawakuyasikia, hayakusikia mambo kama hayo. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo ambayo Mungu ametufunulia sisi, mioyo ya wasiomwamini Yesu hawajawahi kuyawaza kwamba inawezekana, kwamba ukifanya hivi inawezekana. Hawajawahi kuwaza hayo mambo. Mungu ametufunulia sisi. Watu wa rohoni tunajinena katika mambo ambayo Mungu ametufunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hatuneni mambo ambayo dunia inatunena, tunanena ambayo Mungu ametufunulia kwa Roho wake. Lakini sisi Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Mungu ametufunulia sisi kwa Roho wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa huyu Roho wake Mtakatifu tuliyempokea kwa imani katika Yesu Kristo, Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, tunajua yote. Kama hujui kwa nini Yesu, kama hujui Yesu ni nani, kama hujui Yesu ametokea wapi, kama hujui kwa nini Yesu amekuja, kama hujui Yesu amefanya nini kwako, kama hujui Yesu amemfanya nini shetani, huwezi kuwa na amani, huwezi kuwa huru, huwezi kuwa salama. Shetani atakudanganya siku moja kwa sababu humjui. Unaweza kumjua shetani katika ubaya wake. Ukimjua shetani katika ubaya wake, shetani atakutisha. Watu wa Mungu hatukufunuliwa ubaya wa shetani. Watu wa Mungu tumefunuliwa udhaifu wa shetani, vile ambavyo Bwana amemharibu pale msalabani. Haleluya kwa Bwana Yesu. Hautakiwi uamini katika ubaya wa shetani. Hautakiwi uamini katika mateso ya shetani. Hautakiwi uamini katika vitisho na maangamizo na maangamizi ya shetani. Unatakiwa uamini katika udhaifu wa shetani, kwamba shetani afanye alivyofanya, yeye ni dhaifu siku zote. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mtu anayeamini katika ubaya wa shetani, ukiamini kwamba shetani ni mbaya, shetani ana nguvu, shetani anaweza kuharibu maisha yako, huwezi kuwa na ujasiri katika vita yoyote, katika mambo yoyote unayopitia, katika mashambulizi yoyote yanayokushambulia, katika chochote kinachokuhofisha, kwa sababu ile hofu ya shetani itatenda kazi katika hicho unachopitia. Huyo shetani atakuumiza, huyo shetani atakuangamiza, hana hata nguvu moja ya kukuharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ila tu shida ni pale, ni kwa sababu haukumjua shetani. Unatakiwa umjue shetani baada ya Yesu kushinda na kuketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Shetani amefanywaje? Baada ya Yesu kushinda, shetani hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana kitu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Shetani hana kitu. Wanaoendelea, ukiokoka alafu ukashindwa kuamini kwamba shetani ni dhaifu, hana kitu kwako, wokovu wako umekwamia hapo mpaka pale utakapokubali kwamba shetani hana kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Wokovu wako umekwamia hapo, kwa sababu kila atakayeamini kwamba shetani ana nguvu kwenye maisha yake, manake nini? Kinyume chake amekataa kwamba Yesu hana nguvu. Amen. Amekataa kwamba Yesu anaweza kumsaidia, akubali. Na ndio maana anasema shetani ana nguvu. Wote wanaosema shetani ana nguvu, hizo ni sifa kwa nani? Kwa shetani. Ukisikia mtu anasema shetani ana nguvu maya, sema shindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hana nini? Hana nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hana nguvu. Kama haujaanza kutumia imani yako mbele za Mungu katika Kristo Yesu, Kama haujaanza maisha ya kumwamini Yesu, ndio utaweza kuthubutu kusema hayo maneno, shetani ana nguvu kwa sababu yuko juu yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kama haujaanza kumwamini Yesu, shetani kwako ana nguvu kwa sababu yuko juu ya wote wasio wa Kristo, wasiomwamini Yesu, yuko juu ya wote. Ila ukishachukua hatua ya kumwamini Yesu, kusema kwamba shetani ana nguvu ni kukufuru. Bwana Yesu apewe sifa. Labda nitumie Kiswahili rahisi. Ukisema ukiwa umeokoka, wewe umeokoka, umemwamini Yesu, umebatizwa ubatizo wa maji mengi. Umebatizwa ubatizo wa maji mengi, umemwamini Yesu, ukabatizwa ubatizo wa maji mengi. Wewe ukisema shetani ana nguvu, umekufuru. Umekufuru, ni kufuru. Na hapo lazima utapigwa na laana ya kukufuru, utapigwa, utapigwa. Ukisubutu tu kusema Yesu, shetani ana nguvu, utapigwa. Utapigwa. Na kama ulikuwa na mtaji milioni 5, ukiokoa ukoa unabaki milioni 2 au 1.5, utashuka. Utashuka. Kama ulikuwa na afya njema, utapata. Ukisema shetani ana nguvu, umekufuru. Bwana Yesu apewe sifa. Wokovu haufundishi hivyo, Ukristo haufundishi hivyo. Kusema kwamba shetani ana nguvu, kukiri kwamba shetani ana nguvu, sio mafundisho ya Kristo, sio Ukristo, sio Kikristo, sio watu wa rohoni. Hao ni watu wa roho giza wanamuinua shetani. Shetani ana nguvu, shetani ana nguvu, shetani ana nguvu. Na ndio maana sifa zote, sifa zote, andikeni nyimbo za sifa zote za Wakristo, watu wenye Roho Mtakatifu. Sifa hizo zinasema Yesu unaweza, Yesu una nguvu, Yesu umeshinda. Zinatangaza nguvu za nani? Za Yesu. Yeyote atakayesimama, iwe chumbani, iwe jalalani, akisema shetani ana nguvu, huyo mtu ni mpinga Kristo. Hata kama amebatizwa jana, ni mpinga Kristo, na kwa neno hilo amekana imani. Anashitaka katika ulimwengu wa roho. Usije ukalopoka. Na watu wale, kwa kweli jamani, shetani ana nguvu. Eti kwa sababu umemwona mlokole mwenzako ameiba, au umemwona mlokole mwenzako sijui amesengenya. Hey, jamani, huyu naye hata huyu, kwa kweli shetani ana nguvu. Umenaswa. Bwana Yesu apewe sifa. Umenaswa. Umemuinua shetani. Kilicho juu kiko juu ya vyote. Ukimuinua shetani, maana yake umemshusha nani? Yesu wako. Lazima uwe makini sana. Hakuna vitu ambavyo Wakristo wa rohoni wanatakiwa wazingatie kama mawazo yao, maneno yao na matendo yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakristo, ukiokoka, ukiamua kuokoka, nasema na wewe, ukiamua kuokoka, zingatia sana mawazo yako, mawazo yako. Chunga unachonena baada ya kuwaza. Chunga sana, chunga sana, chunga sana. Chunga unachotenda. Mawazo yako, maneno yako na matendo yako. Chunga sana vitu hivi. Chunga. Kwa sababu mawazo ya mtu. Mawazo ya mtu. Marko 7. Marko Injili 7. Hebu ngoja twende hapo. Sema sasa wewe. Wale rafiki zangu imeandikwa wapi? Wewe twende hapo. Marko 7 kuanzia 21. Au tuanzie ngapi? Tuanzie hapo hapo tu, tuendelee huko mbele. 7 kuanzia 21.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani nayo yamtia mtu najisi.
Hayo ndio yanayomharibu mtu. Hayo yanatoka wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen, watakatifu wa Bwana Yesu. Chunga mawazo, chunga mawazo. Ibada za watu Zinaharibiwa na mawazo. Ibada za Wakristo leo zinaharibiwa na mawazo. Wokovu wa Wakristo unaharibiwa na mawazo mabaya. Ndani ya moyo wa mtu kukitoka mawazo mabaya, maisha ya Wakristo leo yanashambuliwa na mawazo mabaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na kama una swali, jana nimesema mtu ameuliza nitamtambuaje mtu wa rohoni? Hilo sio swali. Bwana Yesu apewe sifa. Ni swali jepesi sana, lakini swali zito la kuliuliza lenye maana sana ni kwamba nitajitambuaje kwamba mimi ni mtu wa rohoni? Shughulikia wewe maisha yako. Amen. Nitajitambuaje kwamba mimi ni mtu wa rohoni? Amen. Nitajitambuaje mimi kwamba ni mtu wa rohoni? Cha kwanza ni mawazo. Amen. Mawazo. Mtu wa rohoni huyatambua yote. Amen. Wala yeye hatambuliwi na nani? Na mtu. Mawazo. Kinachozuia maombi ni mawazo mabaya. Kinachozuia ibada ya mtu mbele za Mungu ni mawazo mabaya. Kinachomtoa mtu mbele za Mungu ni mawazo mabaya. Chunga mawazo yako. Ubaya wako upo, unaanzia chemchemu ya uovu wako na ubaya wako unaanzia ndani ya mawazo ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haijalishi unanena vitu vyema kiwango gani, haijalishi unasema maneno mazuri na matamu kiwango gani, nia iliyokuwa ndani ya moyo wako ndio itakayotakasa maneno yako au itakayochafua maneno yako na kufanya yasikubaliwe mbele za Mungu. Hata kama unanena kwa namna gani, nia ya kunena. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Watu wa rohoni wanafanya kazi na Mungu katika roho. Watu wa rohoni wanatengeneza mahusiano yao na Mungu katika roho. Kwanza wanachunga mawazo yao. Huwa mimi nawaambiaga mifano rahisi sana, midogo midogo. Sijui ndio mikubwa, si ndio midogo, kwangu hiyo ni midogo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mfano, umefanya kazi yako. Haleluya. Umefanya kazi yako vizuri, umepata pesa yako, umemshukuru Mungu vizuri. Kwa mfano, ukatenga sehemu yako ya 10 vizuri. Wakati unaandaa kutoa, unasikia wazo. Sasa hiyo si 30,000? Si ndio sehemu yako ya 10? Ukifunga kwenye karatasi hizo noti tatu ni ndogo sana. Nenda kachenji 1000 moja, zitakuwa ngapi? 30, ili mzigo uonekane mkubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hela yako ni ile ile, ila shetani anataka afanyeje? Aharibu sadaka yako. Haujamuibia Mungu, umefanya vizuri. Haleluya. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mawazo. Mawazo. Siku moja nilikuwa namwombea mtu kule nyuma, akanipigia simu, mchungaji, nasumbuliwa sana. Akaja hapa tukakaa kule. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Akasema nasumbuliwa na shida, siwezi kula na wiki ya ngapi, yani nakula kidogo, sina nini. Nikamwambia nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Akasema nilivyokaa hapa ibadani nikaja wazo, kwa nini kule mbele wametandika kapeti jekundu? Basi kila nikitaka kusali kapeti jekundu, kapeti jekundu. Kwa nini kapeti jekundu? Nikafika nyumbani baridi baridi, nikaenda zahanati, kweli na malaria, homa, na ndio mpaka leo naumwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Haya, kwa nini mama amevaa kitambaa chekundu? Ni mganga huyo. Na wanakwaya wamevaa nguo nyekundu. Wale wamevaa nguo nyekundu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nini za kijani? Na kwa nini nyeupe? Na kwa nini nyeusi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mawazo, amen. Likitoka wazo baya linakufanya na kila unachofanya kiwe kibaya, hata kama kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na shetani anawinda rohoni, rohoni, rohoni. Kuwa sana, yani ukitaka upambane katika vita ya rohoni, kuwa sana rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Dhibiti mawazo ya moyo wako yasitoke. Unadhibitije mawazo yako? Nakuja hapo. Unadhibitije mawazo yako? Kwa kukataa lisitoke neno ambalo neno la Mungu, Biblia au imani yetu kwa Kristo haifundishi hivyo. Amen. Au Yesu hajatufundisha tukubaliane hivyo, hilo usilikubali. Bwana Yesu asifiwe. Hilo usilipokee. Ukitaka ushinde vita, pokea yale ambayo Yesu anatufundisha hivyo. Neno la Kristo linatufundisha hivyo. Njia ya kupokea uponyaji leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ni rahisi sana. Amen. Yesu alipofufuka baada ya kupeleka damu yake mbinguni mbele za Mungu, ikakubaliwa, ikawa sadaka safi ya ukombozi. Yesu akasema, Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maisha ni haya. Amen. Mtu akiamini, akimwekea mkono mwenye udhaifu, anafanyaje? Anapona. Amen. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Yaani anajua kabisa kati yenu kuna mmoja anaweza akawa na udhaifu wa nini? Wa mwili. Akawa na udhaifu wowote ule. Aliye dhaifu, mgonjwa. Mtu anayeamini anayemwamini Yesu, anayeamini matokeo ya kazi ya msalaba wa Yesu kwake, kwa watu wote, anayeamini namna ambavyo Yesu amemfanya shetani, amemharibu. Mtu anayeamini kwa imani katika Yesu, akimwekea mkono mwenzake, Bwana Yesu apewe sifa. Roho inayofanyika, inayoachiliwa hapo ni roho ya uponyaji. Amen. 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 Lakini unaweza ukaombewa, ukawekewa mkono kwa jina la Yesu, ukawekewa mkono kwa jina la Yesu na mtu anayeamini mwenzako. Akimaliza kuomba, wazo linakuja. Hapa ungeenda kwa mchungaji kweli. Umepigwa pigo baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ungeenda kwa mchungaji kweli. Imani haifundishi hivyo. Amen. Imani haifundishi hivyo. Imani inafundisha kwamba mtu akiamini, akikuwekea mkono, unafanyaje? Unapona. Hayo maelezo mengine ni wanadamu tu wametunga, ili wametunga tunga, wameandika andika, wamefanya fanyaje ili warefushe mambo. Lakini kanuni, ukiamini kwa jina la Yesu pokea uzima, mbingu zimefanyaje? Zimeachilia. Huko kwingine ni wewe tu kujishikashika, kujipindua pindua. Ukiwekewa mkono, Bwana anafanyaje? Anatimiza ahadi zake. Wakristo watakiwa tubaki hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Matunda ya Pasaka. Amen. Matunda ya Pasaka. Wao waliokombolewa kwa damu ya Yesu, hao walionunuliwa kwa damu ya Yesu, hao wanatembea na uponyaji. Amen. Wanatembea na uponyaji. Matunda ya Pasaka, Bwana alichofanya kabisa cha kwanza alichofanya, Waibrania sura ya 2 mstari wa 14. 14. Ibrania. Nataka tumalizie hapo. Tunda la kwanza hilo. Amen.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
Ibilisi. Haleluya kwa Bwana Yesu.
Amemharibu nani? Ibilisi. Yesu Kristo alichofanya kwako, alichofanya kwa Ibilisi, amefanyaje? Amemharibu. Kwa kuwa sisi tumeshiriki damu na mwili, yeye naye hivyo hivyo ameshiriki damu na mwili, ameenda msalabani. Amen. Wakautundika ule mwili na damu ikamwagika. Akafa, tukapata Pasaka, mwana kondoo wa Pasaka wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kule utumwani Misri, ukisoma katika ile Kutoka 12, kule utumwani Misri Bwana akasema Kutoka 12 kama sio 23 13, katika 23 anza 23. Kuna kitu hapo ni Roho Mtakatifu anakionyesha hapo. Nimekiona hapo. Hebu anza 23, unasemaje?
Amen. 23. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu cha na hapo atakapoiona samahani. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha
Na. Bwana atapita juu
ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aipige nyumba ya aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mchinje mwana kondoo, mpake damu mlangoni kule Misri. Bwana atakapoiona ile damu, ile damu itawatambulisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ile damu itawatambulisha. Ile damu itakuwa ishara kati yenu na Mungu kwamba tupo hapa tunayekutegemea, tupo hapa tunayekuamini. Ile damu itakuwa ishara kati yenu na Mungu. Ile damu ilikuwa ishara kati ya wana Israeli na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ile damu wana wa Misri waliiona jioni jioni, wana wa Israeli wakipaka milangoni. Wakati wana wa Israeli wanapaka damu milangoni, wana wa Misri walikuwa wanapita wanasema, hey, wameamua kupaka rangi milango yao, wanapaka rangi. Wameenda kusema kwa baba zao, tumepita leo kwa Israeli kule, kila mtu yuko busy anapaka rangi nyekundu mlangoni. Waliona, na wengine wamesema sio rangi, ni damu. Wamepaka damu. Waliona damu ya mwanakondoo mnyama ikipakwa kwenye milango, lakini hawakupata tafsiri yake. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu wa rohoni anayajua yote, lakini yeye hatambuliwi na mtu. Wakati wana wa Israeli wanaendelea kupaka damu, amesema mchukue matawi, mchove kwenye bakuli, mwe mnapaka. Wana wa Israeli hawapo kazi tu, wanapaka damu. Wamisri wanapita, wanaenda kusema kwao, sema wana Israeli kule leo kila mtu anapaka damu. Waliona wana wa Israeli wakipaka damu, hawajapata tafsiri. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na ndio maana watakuona upo upo tu unafanikiwa, hauwezi kupata tafsiri yako kwamba nani aliye upande wako. Hawezi kujua kwamba una nguvu gani, hawezi kusema. Bwana Yesu apewe sifa zaidi sana. Na ndio maana wachawi ukauliza kuhusu walokole, wanasema huyo mchawi tu, kuna walokole bwana, wachawi hao. Hawajui tafsiri yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hawajui asili yake, wamefichwa wakapaka. Jambo tulilofuata hapo, anasema Mungu anasema tutakapopita sasa, mimi nitakuwa pamoja na yule anayeua muharibu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukifika kwenye nyumba zenu, nitamkemea, nitamuonya, sitamwacha aingie. Bwana Yesu apewe sifa. Nitamwambia hapo wewe usiingie, pita juu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini cha ajabu kule Misri kule kwa Israeli, yule aliyekuwa anaua, Bwana alikuwa anamfuatilia na kumkemea na kumuonya. Bwana Yesu apewe sifa. Hajafanya nini? Hajamharibu. Haleluya.
Kule Misri muharibu hajaharibiwa, ila alionywa kwamba hapo acha, acha, acha. Amesema sitamwacha. Amen. Sitamwacha aingie kwenu. Maana yake nini? Atasema naye. Atamwambia, we, hiyo nyumba acha. Akitaka we toa mkia wako hapo. Nenda kule. Nimekwambia we una kichwa kizito, nimekwambia tafuta nyumba zisizo na damu. Unataka kunitia hasara mie mwenzako. Mungu anatembea. Na yule mharibu anapita nyumba ikiwa na damu, anaacha, asema hapo una akili, hiyo umeacha. Akipita nyumba ina damu, anasema hey, wewe hivyo hivyo. Mara amejisahau, hata kuingia nyumba yenye damu, Mungu anamwambia wewe, hebu huko. Uzioni nyumba zisizo na damu. Kasema sitamwacha. Amen. Lakini anaenda naye, hajafanyaje? Hajamharibu. Tofauti kabisa na sisi leo tuliomwamini Yesu. Waibrania ile tuliosoma 2:14 kwamba kule amefanyaje? Kule amefanyaje? Yesu amemharibu Ibilisi. Amen. Kule hakumuonya kwamba mwache huyo bwana ameshaokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akikufuatafuata, shetani akikufuatafuata sasa hivi, wachawi wakikufuatafuata, mizimu ikikufuatafuata sasa hivi, mbingu hazionyi. Amen. Mbingu hazisemi oh, mwache huyo, unajua huyo amebatizwa kwangu. Mbingu hazina muda wa kuonya. Mbingu sasa hivi zinatoa mibao tu. Pa! Toka! Bwana Yesu apewe sifa. Mbingu zinaharibu. Amesema sasa ameshiriki damu na mwili ili kwa njia ya mauti, sio amuonye, sio amlinde asiwafuate, sio amchunge asiwakaribie, amuharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwetu sisi Ibilisi ameharibiwa. Amen. Ameharibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ameharibiwa. Ameharibiwa, amevunjwa. Matunda ya Pasaka kwa damu ya mwana kondoo wetu Yesu Kristo, Pasaka wetu aliyotolewa, Ibilisi amevunjwa. Amen. Amevunjwa miguu. Amevunjwa miguu, akawa anatumia mikono, akavunjwa na mikono, akawa anagaragara kwa mgongo, akavunjwa na mgongo, akawa anatumia kichwa, akavunjwa na shingo, akabaki hana kiungo kilichosimama. Amekuwa kama kifurushi tu, amekuwa kitu cha kutupwa. Ibilisi hana kitu kwenye maisha yako. Kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, Ibilisi hana nguvu kwenye uzao wako. Ibilisi hana nguvu kwenye kazi yako. Ibilisi hana nguvu kwenye biashara yako. Kwa damu ya Yesu Kristo Bwana ametushindia. Haleluya kwa Bwana Yesu. Matunda ya pili tunayaona katika nini? 15. Ametuacha huru. Amemharibu adui yetu, ameharibu adui, alafu ametuachilia sisi. Amen. Ametuachilia sisi. Mstari wa 15 unasema, Waebrania 2:15 anasema
Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Walikuwa katika hali ya utumwa, ametuacha huru. Utumwa basi. Amen. Mahali popote ambapo shetani alikuwa anakutumikisha, anakutumikisha. Sikilizeni nyinyi ambao maisha yenu yamesimama kwa sababu mlikuwa mnaota ndoto za bibi zenu, za babu zenu. Nyinyi ambao mapepo waliowasumbua babu zenu waliinuka kusumbua maisha yenu. Leo mmeokoka, leo mmebatizwa, nyinyi msiamini katika ule ujinga wa zamani. Bwana Yesu apewe sifa. Zile enzi za ujinga Mungu amezifanya azione na Mungu amezikataa zisionekane tena kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kuna wale mizimu wa asili ambao waliwazuilia wazazi wenu, walikuwa na mawazo mazuri sana, wazazi wenu walikuwa na maono mazuri sana, lakini mizimu wakawazuilia, wakafanya wakaleta matatizo, mara magonjwa, mara visa, mara vita, mara uharibifu kaja, mara faraka, mara kusingiziwa kesi, wakajikuta wakamaliza muda wao wakiwa hawajafanikisha malengo yao. Na leo wameinuka tena kwa njia hizo hizo na mbinu hizo hizo, wanafuatilia maisha yako, mara makesi, mara kusingiziwa, mara kukataliwa, mara magonjwa, mara malazi, mara mikosi, mara hasara kwenye biashara. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai, katika vile vifungo vya babu na bibi zetu, Bwana katika mambo hayo ametuacha huru kwa jina la Yesu Kristo, Mwana Mungu aliye hai. Sisi sio sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Na tunda la tatu Bwana amekomesha vita isitajwe kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Amekomesha vita, vita, amekomesha vita. Ufunuo 12 12:7 mpaka 9. 12:7-9.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Naam.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ndiyo.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda.
Wala, sema wala hawakushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakushinda kwenye hiyo biashara yako, hawakushinda. Chuma ulete, hawakushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Chuma ulete, hawakushinda, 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 hawakushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mizimu, shetani na malaika zake hawakushinda, hawakushinda. Haleluya kwa Bwana Yesu. Kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo tumepata ujasiri wa kupaingia patakatifu mbinguni, katika mbingu za Mungu aliye hai, mahali ambapo shetani hajawahi kushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kupigana alipigana. Amen. Kupigana alipigana. Huko shetani ndo alikoonekana katika umbo la joka, alikoonekana katika kila aina ya umbo ili afanye vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hakushinda.
Shinda.
Wala
Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Haleluya kwa Bwana Yesu. Wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hawakushinda shetani na malaika zake.
Amen.
Hawakuonekana tena wapi?
Mbinguni.
Shetani na malaika zake hawakushinda, na wala mahali pao hawakuonekana tena wapi mbinguni? Wapi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua kuna mahali walikanyaga. Sasa vile wakati wanapigana, fahari wawili wanapopambana nyasi ndo zinaumia. Amen. Kwa hiyo kulikuwa na mimomonyoko, walivunja vunja mawe, waling'oa majani. Kwa hiyo vita ilipokwisha, shetani alipoanguka, lingebaki lile eneo. Kwa hiyo malaika wangeweza kumpitisha mtu aseme, shetani, unaona hii shetani huyu, shetani alisimama hapa, alifanya kazi kweli hapa mbinguni, lile jiwe kavunja shetani, ule mti ameng'oa shetani ule wakati anagoma kuondoka, ule mlima ule upande ule wote haujawa vile, ule mlima ulikuwa duara, unauona ni nusu nusu, ameng'oa shetani, ameondoka nao. Lakini mahali pake, ushahidi wake, wala harufu yake, shetani, pepo mchafu, pepo mchafu, kikojozi, ule harufu ya mkojo mkojo haikuonekana mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna ushahidi kwamba aliwahi kuwepo wala alifika wala aliishi wala alifanya vita. Alikatwa na eneo aliyosimamia pakatupwa pote, akaondoka, akafutwa na jina lake na historia yake mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na mahali pake hapa, mahali pao hapakuonekana tena.
Amen.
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 Nasemaje neno hilo? Wakorinto wa kwanza 3:16. Nasemaje neno hilo? Twende haraka tuombe hapo. 3:16 Wakorinto.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho ya Mungu anakaa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe, kulikuwa na vita mahali pa Mungu mbinguni. Amen. Wakati ule Mungu alikuwa anakaa mbinguni na kulikuwa na vita mbinguni kwa watu waliomwamini Yesu. Baada ya Yesu kuja akitokea mbinguni, baada ya Yesu kuja akitokea mbinguni, Yesu akimharibu Ibilisi, Yesu akimvunja Ibilisi. Baada ya Yesu kumvunja Ibilisi na kumharibu Ibilisi na kuteketeza kila kichwa chake, Yesu sasa amefanya makao yake kwa watu wake aliowakomboa. Je, hamjui kwamba sasa nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Nyinyi mmekuwa hekalu la Mungu. Amen. Na huyo Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Yule aliyekuwa anakaa mbinguni sasa anakaa ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ukimwamini Yesu sasa Mungu anakaa ndani yako. Ndivyo imani yetu inavyofundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tunachotakiwa sisi kuamini. Ukimwamini Mungu, ukimwamini Yesu, Mungu anakaa ndani yako. Amen. Mungu anaishi ndani yako. Mungu anaabudiwa ndani yako. Mungu anaponya ndani yako. Na ndio maana ukimwekea mtu mkono ukimwambia pokea uponyaji, Mungu anaponya ndani yako. Amen. Amen. Wewe ukisimama ukiamuru, Mungu ameamuru ndani yako. Kwa damu ya Pasaka wetu Yesu Kristo, Mungu anakaa ndani ya wale waaminio. Amen. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Basi mtu akiharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya kwa Bwana Yesu. Maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo ninyi. Haleluya kwa Bwana Yesu. Haleluya kwa Bwana Yesu. Mmekuwa hekalu la Mungu. Mungu anakaa ndani yenu. Mtu akiharibu hekalu la Mungu, mtu akigusa hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Uchawi ukigusa hekalu la Mungu, Mungu atauharibu huo uchawi. Mchawi akigusa hekalu la Mungu, Mungu atamharibu huyo mchawi. Mizimu ikigusa hekalu la Mungu, Mungu ataiharibu hiyo mizimu. Majini yakigusa hekalu la Mungu, Mungu ataiharibu hayo majini. Maana hekalu la Mungu haligusiki, hekalu la Mungu ni safi, hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndio wewe. Habari ndio hiyo. Habari ndio hiyo. Hekalu la Mungu ni safi, hekalu la Mungu ni takatifu, hekalu la Mungu halichokozeki, hekalu la Mungu haliharibiwi, hekalu la Mungu haliguswi. Hekalu la Mungu ni nani? Haleluya kwa Bwana Yesu. Shetani tangu mbinguni, na huyo Mungu aliyempiga shetani tangu mbinguni, huyo Mungu aliyemharibu shetani tangu mbinguni, huyo Mungu sasa anakaa ndani yako. Huyo Mungu sasa anakaa kwako. Huyo Mungu sasa amekuwa kwako. Huyo Mungu sasa amekuwa baba yako. Huyo Mungu sasa ndiye anayekumiliki. Huyo Mungu ndiye anayemiliki biashara yako. Na kama vile shetani alivyoshindwa kukaa na Mungu mbinguni, hawezi kukaa na Mungu ndani yako, hawezi kukaa pamoja na Mungu. Hawezi kukaa pamoja na Mungu, hawezi. Hawezi tena. Na kama vile mahali pake shetani pasipoonekana mbinguni palifutwa pakaondoka, hawezi kuwa na mahali kwenye biashara yako, hawezi kuwa na mahali shetani, hawezi kuwa na mahali kwenye kazi yako, hawezi kuwa na mahali kwenye ndoa yako, hawezi, hawezi, hawezi. Alishashindwa tangu mwanzo, maana hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ndilo wewe. Shetani hawezi kukaa kwenye elimu yako, shetani hawezi kukaa kwenye elimu ya watoto wako. Shetani hawezi, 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 hawezi kwa jina la Yesu, hawezi. Nasema hawezi, maana damu ya Yesu inatushuhudia kwamba sisi tunao ujasiri wa kuketi patakatifu pa Mungu aliye hai. Shetani kitu gani? Shetani nani? Shetani kiko wapi? Shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Ameshindwa. Ameshindwa. Neema ya Kristo kwa kazi ya msalaba imemshuhudia shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Ameangukia jiwe lisilochongwa kwa kazi ya mikono. Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ndiyo jiwe lisilochongwa kwa mikono ya kibinadamu. Hilo jiwe limekuwa mlima mkubwa, nalo limetawala dunia yote. Si mwingine ni Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hey! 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 Na kwa hilo jiwe, sema jiwe, sema jiwe, sema jiwe, jiwe lililo hai, jiwe lililo hai. Unacheza na jiwe lililo hai wewe. Yesu ni jiwe lililo hai. Neno la Mungu linasema kama mawe yaliyo hai, mwendee yeye jiwe lililo hai.
Jiwe lililo hai, Yesu, jiwe lililo hai lisilochongwa. Unajua kuna mawe unakuta watu wanajengea yamevunjwa kwa nyundo, iliyochoma kwenye moto ndio yavunjwe. Yesu hajachoma kwenye moto, Yesu hajachongwa, hajachongwa, ameshikwa mimba yake kwa uwezo wa Mungu mwenyewe, hajachongwa na Yosefu. Yesu ni Mungu aliye hai. Hilo jiwe hilo ndio jiwe lililo hai. Hilo jiwe hilo lina michezo, hilo jiwe lina michezo, ile jiwe lina michezo hilo. Leta likaviringika kwenda huko, likaenda kaviringika kwenda huko, likaenda kaviringika kwenda huko, likaenda kaviringika kwenda huko, likaja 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 likaangukia mto. Jiwe lina michezo hilo. Jiwe linawinda adui, jiwe linawinda magonjwa, jiwe lililo hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jiwe lina haha. Jiwe ushawahi kusimama sehemu ya mlima alafu mkang'oa jiwe kubwa kama hili au kubwa zaidi ya hili sehemu ya kilele cha mlima, alafu mkaliporomosha lile jiwe? Piga picha, lile jiwe linaenda linavunja miti, kita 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 kita, likikuta nyumba ya mtu linavunja. Jana mafuriko yametokea, juzi mafuriko yametokea Matombo. Matombo wapi huko huko, si wapi nimesahau. Matombo tawa juu kule, tawa juu, tawa kwa juu huko, sio nakuhitaji huko, imetokea Matombo huko, kata ya Kibogwa au Dimilo, si Dimilo si Kibogwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini vijiji hivyo hivyo nimeona jana mawe, hakukuwa na mvua, lakini mtu mmoja anasema akaenda mtoni kuoga, wakati anapita hivi akakuta kwenye njia yake kuna nyufa kubwa imekatika. Akasema hii nyufa mbona mpya? Akaenda akaoga haraka haraka, akarudi nyumbani, ndio kilichomponya. Sasa mimi nilikuta mlima umekatika, nikasema hii nyufa mbona kubwa sana, nikaenda nikaoga, nikakimbia nyumbani. Akasema alipofika nyumbani mlima ukakatika. Sasa fuatilia kilichotokea, yale mawe yaliyoporomoka, unakuta hiyo barabara ya Matombo ni ndogo, yale mawe yamevunja. Yule mwenyekiti wa kitongoji anahojiwa na IOTV huko, anasema hapa ulipoona kulikuwa na midarasini, kulikuwa na mikarafuu, kulikuwa na nyumba za watu, lakini hii barabara kulikuwa na migomba, kulikuwa na mihogo, kulikuwa na mazao ya biashara, kulikuwa na mazao ya vyakula, lakini mawe yaliyoporomoka hapa yamesomba yote. Ukitazama kweupe, vimaji maji tu kweupe kuanzia juu mpaka chini, wanaonesha kwenye video kweupe, mawe yamesomba. Haya mawe haya yamekufa haya. Lipo jiwe lililo hai. Lipo jiwe lililo hai, Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo linajua mitego ya kuwavizia adui zake. Hilo linaotea. Linaotea majini, hilo linaotea miti ya kichawi. Hilo jiwe linaotea, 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 linatishia kidogo. Hilo jiwe linaotea, linataka kusomba umaskini. Limekuja kusomba magonjwa, limekuja kusomba mapepo. Hilo jiwe halilali, halisinzii, linachunguza adui yake. Likipasuka linakuja hilo jiwe, linakuja hilo jiwe. Natazama magonjwa, natazama mapepo, natazama nguvu za giza, chochote kinachoinuka. Hey. Karabosaka, kabosaka, narabasa. Baba, asante kwa neema yako. Nakushukuru kwa ajili ya matunda ya Pasaka. Yesu Kristo amekuwa mlinzi wetu, amekuwa silaha yetu ya vita. Naam, amekuwa askari na mwaminifu wetu, amekuwa silaha yetu ya vita tangu alipothibitisha upendo wake kwetu kwa kufa msalabani kwa ajili yetu. Amekuwa shahidi mwaminifu, amekuwa shujaa mwenye kutisha, naye ametupigania katika mambo yote. Kwa sababu hiyo hakuna uadui. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna nguvu za giza, hakuna nguvu za giza, hakuna nguvu za giza. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu katika kinywa cha Paulo anasema katika Warumi 8 ile, anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Aka kaneno nakapenda. Bwana Yesu apewe sifa. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Yaani Ikiwa amemtoa mwanaye akafa, alikubali mwanaye afe ili sisi tupate uhuru, atakosaje kutupatia fedha? Atakosaje kutupatia afya njema? Fedha na mwanawe nini cha bora? Nini bora? Nini cha maana? Kama mwanaye ni wa maana, ikiwa amemtoa mwanawe, fedha ni kitu gani? Yuko tayari kutupatia. Afya njema kitu gani? Ikiwa amemtoa mwanawe pekee kwa ajili yako, hayo unayotabikia ni kitu gani? Yeye asiyemtoa mwanawe pekee, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote hapa, sisi sote hapa, atakosaje kutukirimia na hayo tunayohitaji? Ikiwa alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu, atakosaje kutukirimia hayo mambo? Damu ya Yesu kunenea usumbufu, damu ya Yesu kunenea ushindi, damu ya Yesu kunenea uhuru, damu ya Yesu kunenea kufunguliwa, damu ya Yesu kunenea upyaisho. Pokea kwa jina la Yesu. Milango iko wazi. Milango iko wazi, usiogope. Milango iko wazi. Jikaze kiume leo, Yesu anakuhudumia. Jikaze kiume, Yesu anakuhudumia leo. Jikaze kiume, Yesu anakuhudumia leo. Jikaze kiume, Yesu anakuhudumia. Jikaze kiume, Yesu anakuhudumia. Jikaze kiume, Yesu anakuhudumia. Kaza moyo wako, Yesu yuko nchini sasa. Yesu anatembea, Yesu anakuja kwako. Yesu anasogea kwako. Yesu anapita. Yesu anapita, anakuja kwako. Anataka kusema na wewe. Anakusikiliza kwenye moyo wako. Anakusikiliza unawaza nini? Anakusikiliza unaamua nini? Anakusikiliza unataka nini? Unataka kutendea nini? Yesu yupo kwa ajili yako. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Sasa basi, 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 basi. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. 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 Nasema mbali na sheria ya dhambi na mauti kwenye biashara. Mbali na sheria ya dhambi na mauti kwenye ndoa. Mbali na sheria ya dhambi na mauti kwenye uzao. Mbali na sheria ya dhambi na mauti kwenye elimu. Mbali na sheria ya dhambi na mauti kwenye ndoa. Mbali na sheria ya dhambi na mauti kwenye utumishi. Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mbali na sheria ya dhambi na mauti. Sheria ya Roho wa uzima ule inatenda kazi ndani yako. Kwa sababu, kwa maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa kishindo cha jiwe lililo hai, kishindo cha jiwe lililo hai, kishindo cha jiwe lililo hai, kishindo cha jiwe lililo hai. Anapita, anapita juu ya mizimu, anapita juu ya uganga, anapita juu ya uchawi, anapita juu ya magonjwa, anapita juu ya umaskini. Kishindo cha jiwe lililo hai, anapita. Mwenye nguvu anapita. Jiwe lisilochongwa kwa mikono, jiwe waliokataa waashi. Mizimu kitu gani? Magonjwa kitu gani? Mapepo kitu gani? Mauti kitu gani? Mauti kitu gani? Mauti kitu gani? Jiwe, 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 Yesu Kristo, jiwe, jiwe, mwendee yeye, jiwe kuu lililo hai. Mwendee yeye, jiwe lililo hai. Mwendee yeye, jiwe lisilochongwa kwa mikono, jiwe, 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 jiwe linavunja milima ya kichawi, linavunja milima iliyojengwa kwenye njia yako ya mafanikio. Jiwe linavunja, linavunja milima kwenye huduma yako. Jiwe linavunja milima, jiwe linavunja milima, linavunja milima kwenye malango ya baraka zako. Jiwe linavunja milima kwa jina la Yesu. Jiwe linavunja milima, jiwe linavunja milima kwenye ndoa yako. Kuna milima imezuia usionekane, usioe. Kuna milima imezuia usionekane, usiolewe. Kuna milima imezuia usionekane, usifanikiwe. Jiwe linavunja, jiwe linavunja, jiwe linavunja, jiwe linavunja, jiwe linavunja, jiwe linavunja, jiwe linavunja maroho ya giza, jiwe linavunja, jiwe linavunja kwa jina la Yesu, jiwe linavunja. Karabobobo sakanarabobo. Kanarabobobo sakanara. Kanarabobobo saka. Kanarabobobo saka. Wewe uketiye juu ya wote, sifa hizi zifike kitini pako, wimbo ukawe manukato. Baba, pokea sadaka hii Bwana Mungu aliye hai, pokea sadaka ya mtoto wako Bwana.
Mungu wetu mtakatifu, Baba wa neema na rehema, Karabosaka, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Bwana. Karababosaka, Karababosaka, wewe ni Bwana. Karababosaka, Karababosaka, Karabosaka, Karabosaka, wewe ni Mungu wetu. Wewe na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu. Ninakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo, Bwana wangu na Mwokozi wangu, maana yeye ndiye Pasaka, Pasaka, Pasaka aliyetolewa kuwa sadaka ya ukombozi wangu, nami kwa yeye nimepata matunda, nimepata matunda, nimepata matunda, nami nimenufaika, nami nimenufaika katika uhuru, katika uhuru, maana kwa damu yako Yesu Kristo umemharibu Ibilisi. Maana kwa Roho wako umeniacha huru, maana kwa neema yako, kwa neema yako, kwa neema yako umekomesha vita, umekomesha vita juu yangu na ndani yangu, katika mambo yangu yote na ndani yangu, vita imekwisha, vita imekwisha. Baba mbinguni, kwa jina la Yesu, nami nafurahi, nami nastarehe, nami nanufaika. Damu ya Yesu, vita imekwisha kwa jina la Yesu, vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha, vita imekwisha kwa damu ya Yesu. Mauti imeondoka, vita imekwisha kwa damu ya Yesu. Mateso yamekoma, vita imekwisha kwa damu ya Yesu. Umaskini umeondoka, vita imekwisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imekwisha, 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 imekwisha kwa damu ya Yesu. Imekwisha, imekwisha, kile imekwisha, kile imekwisha, kile ukomo wa vita kwa damu ya Pasaka wetu imekwisha kwa damu ya Yesu. Amini kumalizika kwa vita yote iliyokuwa inaharibu mtoto wako, iliyokuwa inakwamisha elimu yako, inakwamisha biashara yako, milima ya kichawi imekwisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kile imekwisha. Paza sauti Bwana, paza sauti kwa imani, paza sauti kwa imani. Hakikisha inaandikwa katika mbingu za Mungu aliye hai kwamba imekwisha. Ng'ang'ania mpaka sauti yako iwe imesikika katika mbingu za Mungu aliye hai, uwe shuhuda. Maana ilivyoandikwa ni kwamba hawa wanao watamshinda, nao wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la ushuhuda wako kwenye ibada hii ni kwamba vita imekwisha kwa jina la Yesu. Neno la ushuhuda wako leo ni vita imekwisha. Sema imekwisha. Rudia tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Ongeza tena. Endelea, endelea kunena. Endelea kunena, endelea kunena. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena, endelea kunena. Endelea kunena. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante maana umekomesha vita. Endelea kunena katika ulimwengu wa roho. Endelea kuomba. Endelea kuomba vita ya mawazo mabaya, vita ya maumivu ya moyo, vita ya mtaji, vita ya utumishi. Endelea kunena kwamba imekwisha. Bwana amekomesha vyote kwa damu ya Yesu. Nasema imekwisha katika jina la Yesu. Endelea kunena vita kwenye ndoa imekwisha, vita ya faraka na huzuni imekwisha kwa jina la Yesu. Vita kwenye huduma imekwisha katika jina la Yesu. Kila aina ya vita imekwisha. Endelea kukiri. Ungeongeza kidogo nguvu ingekuwa vizuri zaidi. Ungepambana kidogo, kama unamjua unayepambana naye, ungepambana, ungeongeza kidogo nguvu za kupambana, ingekuwa zaidi vizuri. Nena, waambie mizimu wa kwenu, waambie mizimu wa kwenu, waambie vita imekwisha, waambie mizimu.
Waambie mizimu ya kwenu vita imekwisha. Waambie mizimu ya kwenu, waambie vita imekwisha. Waambie mizimu ya kwenu vita imekwisha. Waambie vita imekwisha. Bwana amenitendea kwa damu ya Yesu. Waambie waliokwamisha wazazi wako, waambie vita imekwisha. Waambie waliotaja kwamba wewe una UTI cancer, waambie vita imekwisha. Tunamalizia hapa leo. Tunamalizia hapa kwa jina la Yesu. Waliosema una magonjwa yasiyopona, leo tunamalizia hapa, tunamalizana hapa. Vita imekwisha kwa jina la Yesu, vita imekwisha. Waliosema nyinyi ni ukoo wasiofanikiwa, nyinyi ni ukoo wa watu wasiofanikiwa, tunamaliziana hapa leo, tunamalizana hapa kwa damu ya Yesu. Vita imekwisha kwa damu ya Yesu. Kwa Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana amekomesha vita. Bwana amekomesha vita. Majini, mapepo, nguvu za giza, uchawi, uganga, marohani, kwa jina la Yesu, magonjwa, Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, mimi ni mwanao. Najua na naamini ya kwamba umeniumba ili nikuabudu, umeniumba ili nikuabudu. Ni hekalu lako, na hekalu lako ni takatifu, na hekalu lako ni takatifu. Kwa sababu hiyo niko mbele zako kutoka kwa adui uliovamia kinyume chako ndani yangu, kwa jina la Yesu. Maana udhaifu au hofu au mashaka au kushindwa si matunda ya kazi yako ya msalaba kwangu, bali matunda ya msalaba wako, bali matunda ya msalaba wako kwangu ni haki, furaha na amani na ushindi yanayotokana na afya njema na uhuru na kufanikiwa, kwa jina la Yesu na kwa imani katika jina lako, mimi ni shuhuda wa furaha, haki, amani, afya njema, ushindi na kila kilicho chema katika Roho Mtakatifu. Wala mambo ya unyonge, wala mambo ya kushindwa, wala mambo ya udhaifu, wala mambo ya udhaifu sio hali yangu, sio hali yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, na kwa damu ya Yesu. Kwa sababu hiyo, likiwepo neno lolote la uharibifu lenye taswira ya adui juu yangu, iwe kwa watoto wangu au kwangu mwenyewe au kwa elimu yangu au kwa elimu ya wana wangu au kwenye nyumba yangu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, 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 nakataa kuanzia sasa huo udhaifu kwa jina la Yesu. Nakataa kuanzia sasa huo uharibifu kwa jina la Yesu. Nakataa kuanzia sasa hivyo vikwazo kwa jina la Yesu, maana kwa damu ya Yesu nimekombolewa. Kwa maana kwa damu ya Yesu kila kilicho changu kimeachiliwa katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo mambo ya uharibifu toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila vikwazo na uharibifu popote panapohusiana na maisha yangu, ninachojua na ninachokiri ni kwamba mimi ni hekalu la Mungu aliye hai, na Roho wa Mungu anakaa ndani yangu. Kwa sababu hiyo mambo ya udhaifu sio asili yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kikwazo chochote kilichotokana na